Ipo wazi kwamba hakuna kizuri chochote kile kilichokosa kasoro, yani kila kitu kizuri huwa kina kasoro yake. Na leo hii tutakwenda kuwatazama mastaa wa kike wenye mvuto kweli kweli, yani hapa nazizungumzia pisi kali. So leo hatutazungumzia sana kuhusiana na uzuri wao, ila tutakwenda kutazama zile kasoro zao, yani wana kasoro sehemu gani. Hicho ndicho kitu ambacho tunakwenda kukiangalia siku hii ya leo. I go by the name Charles Skills. Hii ni The Third TV. Sisi huwa kazi yetu ni kuhakikisha tunakujuza habari zote kuhusiana na mastaa wako. Subscribe channel hii right now ili usipitwe na habari zote. Yes, bila kupoteza muda tuanze na mrembo wa kwanza. Bwana, katika listi hii mrembo wa kwanza ni Fahma. Fahma bwana, tunafahamu huyu alikuwa ni baby mama wa mtu mzima Rayvanny ambaye hivi karibuni amejiondoa pale WCB Wasafi. Yes, tusizungumzie sana huko, turudi kwa Fahma. Fahma huyu ni mrembo kwelikweli, tunafahamu kwa sababu ni mrembo ambaye amejianika kwenye mitandao ya kijamii. So ukiingia Instagram hivi sasa utakutana na picha zake akionekana mrembo kweli kweli, lakini kasoro yake huyu bwana, yeye ni mfupi na pia hana mwili bwana, tofauti na anavyoonekana kwenye picha. Unajua, by the way picha zinadanganya. Ukimwona mtu kwenye picha unaweza ukahisi pengine ana mwili ama ni mrefu kidogo, lakini Fahma bwana, kasoro yake yeye ni mfupi na hana mwili. Yes, ndio, japo wanasema kwamba ufupi si kilema, ila hiyo ndo kasoro ya Fahma. Huyu bwana ni mfupi kweli kweli. Yes, huyo ni Fahma katika nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili bwana yupo Paula hapa. Paula huyu naye pia tunafahamu baada ya Rayvanny kuachana na Fahma akaja akamnasa Paula ambaye naye pia wamebwagana juzi kati hapo, na muda siku si nyingi Paula naye alikuwa na shughuli yake pale ya uzinduzi wa duka na nini, yes, duka lile la milioni 500, naye pia tusizungumzie sana huko, hebu turudi kwenye point. Huyu ni mzuri, ila taswira ya mdomo wake sasa inazidi kuwa mbaya kadri anavyokuwa, na ana matege makali sana. Huyu tunafahamu bado ni binti mdogo kwelikweli, akiwa na miaka kama 20 hivi. Yes, hivyo umri wake bado ni mdogo. Sasa anavyozidi kukua na ndivyo ambavyo vitu vinazidi kubadilika bwana. Taswira ya mdomo wake inazidi kuchange, lakini pia huyu Paula ana matege kweli kweli kama ukimwangalia vizuri, lakini kama nilivyokujuza hapo mwanzo kwamba picha huwa zinadanganya. Pengine unaweza usiamini kwamba ana matege kutokana na kwamba huwa unaangalia zile picha zake anazopiga akiwa location na nini, so vitu vingi kwenye picha huwa vinajificha, lakini live live bila chenga, Paula ana matege na mdomo wake, taswira yake miaka inavyozidi kwenda tutazidi kuona mengi. Yes, huyo ni Paula bwana. Lakini mrembo mwingine ni Officialin. Huyu naye ni mzuri, ila sasa sura yake imekwisha anza kuzeeka bana, na pia shepu hana. Huyu bwana yeye ni mrembo hatukatai, lakini uzee umeanza kumvuta shati. Si unafahamu bana, uzee hauna hodi, na tayari uzee umekwisha kumfikia. Na pia kasoro yake nyingine ni amekosa shape kidogo. Yeye bwana huyu shape yake haina mvuto. Huyo ni Officialin. Mrembo mwingine ni Lulu. Lulu ni mzuri, ni mrembo. Lulu tunamfahamu bwana tangu kipindi kile cha Lulu yule wa Kanumba, ndio huyu huyu Lulu ambaye tunamzungumzia mpaka leo. Lakini kasoro ya Lulu bwana, pamoja na urembo wake wote, lakini Lulu ni mfupi sana. Kwa wale ambao wamefanikiwa kumuona live, hii itakuwa haina ubishi, lakini kama wewe umemuona tu kwenye picha, pengine unaweza usihisi kwamba huyu ni mfupi kwa kiasi kikubwa sana, ama hata wale ambao wamefanikiwa kuona filamu zake, yes, hapa tutakuwa tunakubaliana kwamba Lulu ni mfupi kweli kweli, japo ufupi si kilema kama nilivyosema, lakini hii ndio kasoro yake, na yeye huyo ni Lulu ambaye kasoro yake ni ufupi tu bwana. Yes. Mrembo mwingine ni Uwoya. Uwoya bwana, huyu ni mzuri ama mrembo kwelikweli, ila naye pia tatizo lake hana shepu, yani shepu yake haina mvuto hata, na pia mdomo wake ameuharibu kwa surgery ambazo amezifanya bwana. Yes, huyo ni Uwoya. Uwoya naye pia bana alikuwa amekumbwa na kashikashi za hapa na pale juzi kati hapo akiwa katika mvurugano na Mange Kimambi baada ya Mange kuachia ile connection yake. Yeah, huyo ni Uwoya bwana. Sawa. Lakini tusizungumzie sana pia huko. Bwana, Uwoya yeye kasoro yake ni kukosa shape, lakini pia mdomo wake kauharibu kwa surgery, ambapo yeye alilenga kuupendezesha zaidi, lakini kilichokuja kutokea ni mdomo unazidi kuharibika tu kutokana na yeye kufanya surgery na kutaka kupoteza uhalisia wa ule mdomo wake. Yes. Mrembo mwingine ni Wema Sepetu. Huyu ni mzuri, ila tunafahamu kwamba alikuwa hapendi ule unene wake aliokuwa nao, akaamua kujikondesha. Sasa huko kujikondesha ndiko ambako kumemharibu na kumpotezea mvuto ambao alikuwa nao mwanzo. Wema hivi sasa muonekano wake ni tofauti kabisa na yule wa mwanzo. Sasa huko kujikondesha kumemharibu Wema hivi sasa amepoteza ile taswira yake ya kuvutia aliyokuwa nayo mwanzo. Huyu ndio Wema Sepetu, mrembo ambaye alitamba sana katika kipindi kile ambacho alikuwa akitoka na Diamond Platnumz. Tunafahamu huyu ni mmoja kati ya listi za wanawake ambao wameshawahi kupita na Diamond Platnumz. So Wema wa sasa amepoteza mvuto kwa kiasi fulani kutokana na kujikondesha. Okay, huyo ni Wema Sepetu. Na pia kasoro nyingine ya Wema Sepetu, uso umekomaa bwana. Tunafahamu umri nao unazidi kwenda, ndio. So umri unavyozidi kwenda, basi uso nao unazidi kuleta taswira ya uzee. So uso wa Wema Sepetu umekomaa ukimtazama vizuri. Achana na hizi picha za makeup, unaweza usione vizuri. Okay, huyo ni Wema Sepetu. Na mrembo mwingine ni Lulu Diva. Huyu bwana ni mrembo, ama tunaweza tukasema ni mzuri kweli kweli, lakini kasoro yake yeye meno yamepandana, na hili unaweza usilione katika picha kwa kuwa ataficha, lakini ukikutana naye live na kuzungumza naye akicheka tu, basi lazima utayaona meno yake jinsi yalivyopandana. Yes, okay, huyo ni Lulu Diva bwana. Mrembo mwingine ni Diva. Diva mzuri, ila naye pia bwana ni kama mwenzie tu Lulu, meno yamejipanga vibaya. Naye pia unaweza usigundue hilo kwa kuona picha zake ama video, lakini ukikutana naye live na kuzungumza naye, ukimtazama mdomoni, utagundua kwamba meno yake hayana mpangilio mzuri bwana. Yes, hao ndio mastaa wako hapa 255 Bongo. Ni warembo lakini wana kasoro, na kasoro zao ndio hizo ambazo nimekuorodheshea hapo. Okay, mimi naitwa Cheers Skills. Hii ni The Third TV. Subscribe right now ili usipitwe na mastori yote kuhusiana na habari za burudani na michezo pia, ama top 10 kama hizi. Show love, subscribe.